Anasema Bwana Yesu nidekeze, nikelele lele lele lele. Sasa mtoto wangu kaniambia, baba, hivi unajua huyu mama ameimbaje huu wimbo, ameuimba ameutoa wapi? Nikasema hapana. Akaniwekea wimbo. Nikasikia kwangwaru. Kwangwaru, lelelelelele, kwangwaru. Ina maana amechukua muziki mpaka maneno akayageuza tu, Bwana Yesu nidekeze. Na sasa huyu mtu mpaka anakopi kila kitu, melody, maneno, wimbo, tuni. Ana muda wa kumtafakari Mungu huyu? Hana muda, ameibiwa, ni mateka. Sasa wanakuja wanatushirikisha na sisi kwenye kuimba hapa, wanatufanya na sisi tuwe mateka. Tunaanza Bwana Yesu nidekeze. Unafikiri kuna namna ya kukwepa hapo? Jambo lingine, tunakemea sana usisikize muziki ya kidunia, haina nini na nini. Sasa huyu ambaye ni mshirika muhimu kanisani, ni mshirika muhimu kanisani, ukapigwa wimbo kwangwaru kwangwaru. Kama unapenda wimbo uwe wa kwako, bonyeza nyota. Akabonyeza nyota. Tunapompigia tunasikia kwangwaru kwangwaru, na mchungaji ana shida na hela. Huyu ndo mtu muhimu anayemsaidiaga kwa karibu nikiwa na shida haraka haraka. Utakata simu baba, utakata simu, utausikiliza kwangwaru mwanzo mwisho. Yaani umeusikiliza ule wimbo, mwisho wa siku anakuambia na mtumiaji wa simu naye mpigia hapokei simu kwa sasa, jaribu tena baadaye. Unajaribu tena, unaendelea kusikiliza kwangwaru, umejaribu tena. Dunia hii imefika pa mwisho
kiasi cha kwamba sisi kizazi cha Jehova, Waebrania tulionunua kwa damu ya Yesu Kristo, tuwe macho, tuwe imara. I say, tusiwe mawindo ya shetani, bali tuwe ni uzao mteule, tuisimamie imani kwa nguvu zetu zote. Wakituangalia wajue huyu sio simple simple, ni mtu serious kwenye ule ufalme. Anayenielewa sema imani. Haleluya, haleluya. Nisikilize nikwambie, katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Biblia inasema hivi: Yesu akaenda zake, akatoka kanisani. Alipotoka kanisani, wanafunzi wake wakamwendea. Lengo lao kumwendea ni ili kumwonyesha majengo ya kanisa. Na naye akajibu akawaambia,
hivi hamyaoni haya ambayo mimi nayaona? Yaliyofichwa machoni penu nyinyi hamyaoni?